Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Yes, mimi ni Zainab Isa na hii ni Mahanjumati Chap Chap. Tuko tayari kuanza mtanange wa siku ya leo, na leo tuna vijana wawili. I'm always excited kuwa na vijana wa kiume katika set ya Mahanjumati Chap Chap kwa sababu it's a chance to prove kwamba wanaume pia wanaweza wakapika. Tuko na Thabit lakini pia tuko na Chef G. Leo wako tayari kutuonyesha kitu gani ambacho wako nacho, na kupitia Mahanjumati Chap Chap tunawapa task moja tu, kutukamilishia dishi ndani ya dakika 40, na dishi hiyo basi ni ugali pamoja na rosti firigisi pamoja na mchicha. Najua hiyo ni mboga ambao mabachela wengi wanaifahamu. Kwa kwenu nyinyi nadhani haitakuwa kazi kubwa. Okay, mahitaji yote yako hapo nyuma. Jiko ndo hili, tunatumia energy ambayo ni ya safi na salama ya Oryx. One click moto wako unawaka. Sawa? Kwa ndani ya dakika 40 tupate ugali, firigisi pamoja na mchicha. Kazi kwenu.
Mimi naitwa Chef G. Na deal na mambo ya kuchoma choma nyama, kupika, yani shughuli za mapishi in general. Na ndo kitu ambacho nachokifanya sasa hivi. Yani ukiuliza hata unafanya nini, yani ndizo ndo mishe zangu ninazozifanya za kupika.
Naitwa Thabit, ni mkazi wa Dar es Salaam, naishi maeneo ya Makongo. Ninafanya kazi kama afisa miradi na mwendelezaji miradi pia katika shirika lisilo la kiserikali ambapo lina ofisi zake hapa Dar es Salaam.
Mimi nililelewa na marehemu bibi yangu na shangazi yangu. Sasa unajua ukaa na mabibi na shangazi, shughuli za kupika pika, unaweza kwenda zako shule, kutoka shule unakuta yeye kashakatakata labda si vitunguu si nini zile, kama mnapika nyama si kama maharage, unakuta kashachemsha zake maharage au nyama, yeye anakaa zake pembeni, ndivyo anakuambia chukua hiki, anza kukaanga hiki, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mpaka mwisho siku unakuta pishi linatoka. Kwa hiyo ndo zile, yani tangia niko mdogo, niko nyumbani zile, nikawa napenda kupika pika, yani najikuta kwa inakuwa nayo nakuwa nayo, imekuwa ni kama ni passion, nafanya ni kwa passion.
Mimi naamini naweza kupika chakula chochote nikiwa tuna vifaa ambavyo vinahitajika pamoja na maelekezo ama ujua ujuzi wa kukipika na hizo ingredients au mahitaji. Kuhusu kubadilisha sasa kuwa chakula, hiyo haina shida. Ni mara ya kwanza kupika kwenye kamera mbele za watu, lakini nilikuwa excited kufanya hivyo.
Kama ilivyo tu Mahanjumati Chap Chap, yani kitakachokuwa mezani ndio iko tutakachokiandaa. Labda kuna labda wali, ugali, chochote yani kitakachokuwa mezani tunakiandaa, kinachohusiana na Mahanjumati, yani chakula chochote kilichokuwa kimeandaliwa pale na waandaji, na najisikia vizuri kuwepo katika Mahanjumati Chap Chap.
Kama mtu anapika pasipo kutengeneza hela, mara nyingi anakuta ni mwanamke. Ukiona mahali watu wanapika afu kuna hela zinatengenezwa nyingi, huwezi kukuta mwanamke, ni mwanaume. Ndio maana ukienda kwenye mahoteli makubwa, mashefu wale wakubwa wengine wanaume.
Kama hivyo kwamba unachukulia poa poa, unachukulia kama ni kazi za dada, no. Kama unapenda kupika, pika, pika sana, itumie kama hiyo ndo fursa yako, kama ninavyofanya mimi, mambo mengine yanaenda.
Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani.
Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Chef G, mimi kwa haraka haraka nielezee jinsi ulivyotayarisha hizi firigisi.
Naam.
Umezipikaje?
Nimezichop chop kwanza zile figo ndogo ndogo, alafu hata staili ya kuweka hivyo viungo na nilia nyanya na vitunguu nimechop chop yani kibox box.
Okay.
Nimechemsha kwanza firigisi zenyewe kwa kuweka tu kanilia tangawizi kidogo na chumvi
Chemsha na maji.
zenyewe tu bila maji, ili kwamba ziive zenyewe na yani yale maji yake yatoke kwanza ili baada ya maji kukauka ndo nikaweka vitunguu saumu kwa ajili ya kuanza kuunga
Okay. Hii iliyoungua ni vitunguu maji ama ni
vitunguu maji.
Okay. So uliviweka mapema sana mpaka vikaungua ama?
Hamna ile brownish, nilikuwa nataka ile brownish.
Okay. Sawa, na mchicha unaupika vipi?
Mchicha
Tembea hiyo.
niliukatakata kidogo na yenyewe vitunguu pia nilikatakata kidogo, kwa hiyo nikaweka kwa pamoja kuchemsha na karoti nikazisaga saga, then hapa nitakuja kuweka nanilia tui la nazi.
Okay. Haya, kila la heri.
Asante.
THABEET.
Yes.
Naona firigisi ushaivisha.
Figisi ehe.
Niambie kuhusu mchicha huu sasa unauungaje?
Mchicha nimeanza na kitunguu pamoja na nyanya. Nyanya nianza na nyanya mwanzoni kabisa nikazipika ili nirahisishie nisitumie muda mrefu kungoja ziive.
Okay.
Kwa hiyo nitumie nyanya hizo hizo kwenye firigisi na hizi kwenye mchicha.
Ulizichemsha nyanya zenyewe zote za kupikia firigisi na pamoja na mchicha.
Mapema tayari. Ndio nikapiga firigisi na mchicha. Kwa hiyo imenisaidia kupunguza muda, lakini yes.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sikutaka kuweka vitu vingi sana kwenye nyanya, ni kitunguu, nyanya pamoja na nazi.
Okay.
Basi.
Sawa. Na firigisi nazo umeziunga vipi?
Yes. Firigisi nianza kuzichemsha kidogo ili kuzilainisha.
Okay.
Baada ya kuchemka zilivyoiva nikaweka kitunguu saumu, nikazikaanga kidogo, nikaweka kitunguu saumu, kitunguu maji. Kwa sababu karoti huwa zina tabia zinakuwa ni ngumu, nikaanza na karoti.
Okay.
Then nikaja nikaweka pilipili hoho, nikaweka pamoja na hii hapa viungo.
Sawa.
Baada ya hapo nikaweka nyanya zile ambazo zimeshaiva. Kwa hiyo zikachemka kidogo, zilivyoiva nikaweka nini nazi.
Nazi.
Kwa hiyo hizi zote zina nazi na kwenye figisi pia nimeweka nazi kidogo.
Okay. Kwa mchicha umeweka nazi na firigisi pia. Okay.
Yes, mwishoni kabisa nikarudisha figisi kwenye jiko kwa ajili ya kuzipata moto, lakini pia ni muda pia nikaweka pia limao.
Okay.
Yes.
Kwa before serving utaweka na limao kidogo.
Nikaweka na limao kidogo ya.
Unajua ugali hauna ufundi mwingi, ni kukoroga uji na kusonga.
Ugali uko yes. Kwa hiyo ninahakikisha hapa uji huu umeiva, maana unaweza ukaikuta napika ugali mbichi nikatupia usoni.
Okay.
Kwa hiyo ngoja nihakikishe uji kwanza umeiva ndio niweze nikausonga.
Okay.
Lakini tayari ya nani yangu imeshaiva, kwa hiyo
Sawa, kila la heri. Tumebakisha dakika 15 kumaliza.
asante sana.
I hope by then tutapata chakula kwenye sahani.
Kitakuwa kiko tayari.
Chap chap.
Asante.
Hey, mambo vipi mwanangu?
Poa poa, kwema, fresh kabisa.
Shwari. Bwana, tuna dakika 5 kukamilisha jambo. Mjomba, mbona ugali siuoni bado?
Ugali ndo hapo unabandika.
Ndio nabandika.
Dakika 5 unaweza kuchomoa kitu.
Dakika 5 napambana nazo.
Thabiti mnyama.
Niambie kaka.
Mambo vipi bwana?
Ah, mambo yanaenda, namshukuru.
Ulisema kwamba mwanzoni pale ulisema kwamba masuala ya utoaji wa dishi upo sharp. Sasa naona ugali pia unakaribia umebaki dakika 5, unaweza kukamilisha ili jambo likaenda sawa kwa dakika 5?
Ugali umeshaiva. Mimi dakika 5 zinanitosha, nina uhakika kwa sababu vilivyopikwa vyote vimeshaiva.
Una uhakika?
Kwa hiyo kumalizia tu vichache, kwa mfano ili je mezani, mfano plate
Kwa swala ni ili mzigo uwe kwenye sahani. Bwana mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia hapa dishi linatolewa, dishi chap chap. Kumbuka bwana, kwenye Mahanjumati Chap Chap kitu ambacho tunakimbizana nacho ni swala la muda, na hapa ninavyoweza kushuhudia ni kwamba jambo la bwana Thabiti lipo ukingoni, lakini ndugu yangu pale pia naye yupo kwenye hatua za mwisho mwisho, ingawa yeye ndo anaweka maji. Sasa sijui kama ataweza kukamilisha jambo lake kwa dakika 5 zilizobaki ama la, mimi sifahamu. Ila niko hapo kukuambia tu kwamba haya yote yanatoa nguvu na Oryx Energies. Kama unaweza kushuhudia hapa, hawa jamaa wanapika, wanatoa kitu chap chap, lakini pia wako na gesi hapa ambayo ni haraka, salama, lakini pia inaenda na masuala ya usafi. Hapo kungekuwa na kule, hapo kungekuwa na masuala ya moshi, lakini tupo na Oryx kwa maana ya kwamba tunapaswa kuhamia kwenye masuala mazima ya nishati safi. Lakini pia tuko na Azam HBF, unga chaguo namba 1 Afrika, bila kusahau Asas Diaries pamoja na Bagamoyo Sugar. Bwana, mtanange unaendelea na ndo kwanza imebaki dakika sasa hizi zimebaki 3. Bwana, kila la heri. Mimi nasubiria mzigo niuone kwenye sahani.
mezani.
Dakika 3 zikibaki, zikiisha baki dakika 1, basi kama utakuwa umeweza kukimbizana na muda, hongera kwako, lakini kama utakuwa umeshindwa pia utakuwa umeshindwa kuna kucheza na jiko ndani ya muda.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Okay, sharti ni moja tu katika Mahanjumati Chap Chap, kutoa dishi ndani ya dakika 40. Na mpaka hapa dakika 40 zimeshakamilika. Naona sahani yako Bwana Thabit imekamilika mboga zote mbili pamoja na ugali. Lakini upande wa pili hapa kwa Chef G bado uji unachemka.
Mzigo unasumbua sumbua.
Moto unawaka full.
Sasa hizi unajua ni
Okay. Na kitu ambacho nimekinotice ni kwamba Thabit alitumia technique ili aweze kutoa dishi lake chap chap. Aliandaa mahitaji yake na vile ambavyo aliona kama vitamchelewesha kukamilisha mboga yake alivianza kuviandaa kabla ya kuanza kupika. Na mwisho wa siku naweza kusema ametimiza chakula chake ndani ya dakika 40. Na mimi sina maamuzi ya kumtaja mshindi, lakini shati langu mimi lilikuwa ni moja tu, kutoa dishi ndani ya dakika 40. Kwa hiyo Kwana atakuja hapa Suleiman ambaye atakuja kutolea matokeo rasmi ya siku ya leo. Vijana wawili ambao walikutana jikoni na dakika 40 kukamilisha kutengeneza ugali, rosti firigisi pamoja na mchicha. Kazi iko kwako Suleiman.
Yes, bwana, tumeshuhudia mtanange wa kutoa dishi chapchap kati ya bwana Thabiti na Chef G.
Ndio.
Bwana Chef G, mtanange ulikuwaje? Wewe binafsi umejitathmini vipi wakati unatekeleza jambo lako?
Mtanange ulikuwa uko sawa.
Umefurahia jiko pale?
Nimefurahia kabisa.
Thabiti, vipi wewe bwana kwa upande wako?
Mapishi yalikuwa mazuri. Nilipika ugali siku nyingi kidogo, kwa hiyo nikawa na wasiwasi naweza nikatoa mbichi, lakini nashukuru yatoka mbichi. Kwa hiyo
Una uhakika hichi kitu sio kibichi?
nimefanya testi zote ambazo zimetakiwa zifanyike na zimepita, kwa hiyo sio kibichi.
Bwana mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia hapa mezani kuna mzigo hapa. Huu mzigo wa bwana Thabiti ambaye amepika kwa dakika 40 kwa mujibu wa judge ambaye aliwapa mwanzoni kwamba bwana dakika 40 mzigo uwe mezani na uwe kwenye sahani. Na hapa mezani kuna dishi la bwana Thabiti. Bwana hongera bwana.
Asante.
Lakini kwenye zile dakika 40 ndugu yangu Chef G alikuwa bado hajakamilisha dishi. Bwana, kuna sharti moja tu kwenye Mahanjumati Chap Chap, kutoa dishi ndani ya dakika 40 ambalo tumeshuhudia ni la bwana Thabiti. Kwa maana hiyo sasa mimi nisiwe na mambo mengi. Mshindi wa leo kwenye Mahanjumati Chap Chap kati ya bwana Thabiti na bwana Chef G hapa ni yule aliyeweza kutoa dishi kwa dakika 40. Haijalishi ama ndugu yangu ametoa dishi lakini muda ulikuwa umeshapita. Lakini kwa zile dakika 40 huyu bwana Thabiti ametoa dishi kwa dakika 40, na hii inamaanisha kwamba ndio mbabe wa kutoa diko. Hizi mboga unazitumiaga au upishi huu ni nyumbani kwako una uzoefu nao sana sana zaidi?
Hiyo unavyoona hapo nyumbani ni zaidi.
Kwa hiyo kwenye Chap Chap tunapata vya namna gani sasa kama ni zaidi huko nyumbani?
Sasa nilipewa ambavyo vipo tayari, kwa hiyo ningepewa nafasi ya kuchagua labda ingekuwa tofauti.
Unajisikiaje kwanza kupata nafasi hii na kushinda leo kwenye jiko kutoa dishi Chap Chap?
Kwanza mpinzani wangu alikuwa ni anaweza, naamini tu ni muda tu, lakini naamini pia na chakula kizuri sana. Lakini pia kupika kwa pressure, sikumbuki mara ya mwisho nilipika kwa pressure kiasi hicho. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kumaliza muda ambao ulikuwa umetakiwa hata nashangaa kidogo. Lakini pia ukiwa kwenye mashindano lazima utumie techniques hapa na pale, mbinu.
Mbinu. Ulitumia mbinu gani? Mwambie mtazamaji kwamba wewe pengine umetumia mbinu gani kuweza kutoa dishi Chap Chap kwa dakika 40, ulikuwa umeweza kukamilisha jambo, na wakati ndugu yako upande wa pili bale mambo yalikuwa ndo kwanza anaweka maji.
Mbinu kubwa ni kuhakikisha kwamba vile vinavyoiva kwa muda mrefu vinatangulia jikoni kabla ya kitu chochote. Kwa hiyo nihakikisha kwamba ninaweka firigisi pamoja na nyanya kwenye jiko. Kwa hiyo wakati nyanya zimeshaiva na firigisi zimeiva. Kwa hiyo unapoenda kuunga, kwa mfano unavounga mchicha, unavounga roast ya firigisi, haungoji nyanya iive wakati ikiwa pale. Unaweka viungo vyako, unaweka tu nyanya imeshaiva tayari. Kwa hiyo ni dakika moja mbili unangoja ijichanganye pamoja na wenzake, unaendelea. Kwa hiyo unakusha unatumia muda mfupi zaidi kupika kuliko ungesema ningoje nyanya zikiwa mbichi niziweke kwenye firigisi ningoje ziive pamoja na firigisi, ingechukua muda na isingeweza kumaliza kwa wakati. Kwa hiyo tuseme hiyo ndio technique ambayo nilitumia.
Yes, mtazamaji, kama unapata nafasi ya kuja kwenye Mahanjumati Chap Chap unabidi uwe na mbinu. Mbinu kama za Bwana Thabiti hapa ametueleza jinsi ambavyo aliweza kucheza na jiko na kuweza kutoa dishi ndani ya dakika 40 akiwa amekamilisha kwa namna yake. Lakini ndugu yangu hapa hakukamilisha kwa muda huo, lakini na imani wakati mwingine pia ukija kurejea kwenye Mahanjumati Chap Chap unaweza kucheza nawe kwa namna yako na pengine kuchomoka na ushindi kwa mara nyingine. Mtazamaji wa Mahanjumati Chap Chap ndani ya UTV, bwana, tulikuwa na kazi kubwa leo ya kuweza kutoa dishi kwa ndugu zangu hawa wawili, Bwana Thabiti pamoja na Bwana Chef G, ambao wameutumia muda wao vizuri, lakini mshindi wetu kwa siku ya leo ni Bwana Thabiti ambaye ameweza kukamilisha kulingana na maelekezo aliyopewa na Chief Judge. Sasa basi, kwa mamlaka niliyopewa na wadhamini wetu ama watu wanaotupa nguvu, sina budi kukabidhi kile ambacho wameniahidi kwamba akimaliza dishi Chap Chap dakika 40 apewe kitu gani, lakini pia kuweza kutambua thamani ya hawa watu ambao wameweza kutupa muda wao kuweza kutoa dishi Chap Chap wakiwa leo jikoni. Sasa basi, Bwana Thabiti, hebu nieleze kwanza uelewa wako kuhusiana na masuala ya nishati safi. Maana wewe umeniambia unadili na masuala ya miradi huko, sasa nataka nijue pia kwenye nishati safi unaofahamu gani?
Na ufahamu mkubwa kidogo kuhusu masuala ya nishati safi. Kama unavyofahamu kwamba asilimia kubwa ya Tanzania, kwa sababu kubwa nyingi ikiwemo kipato, wengi hawana uwezo wa kumiliki ama kutumia nishati safi, kwa mfano gesi au umeme. Lakini hiyo ni hali iliyopo kwa sasa.
Sasa basi mimi nikurahisishie jambo.
Lakini kwa sasa hivi
Hii sio gharama wala nini. Hii ni rahisi na inapatikana. Kwa mfano kama hii ya Oryx nishati safi. Huu ni mtungi mdogo wa kilogramu 6 ambao unapatikana karibu vijiji vyote hapa nchini Tanzania. Unaweza ukautumia. Sasa mimi ndo nakukabidhi hii zawadi siku ya leo.
Asante.
Ehe. Eh bana, huyu jamaa ameshinda. Namkabidhi mtungi wa Oryx, atautumia sasa kwenye kutoa dishi chap chap akiwa nyumbani kwake. Kwa unaweza kuweka pembeni kwanza, sababu sijamaliza bado.
Asante. Okay.
Ehe. Okay. Sasa basi kuna unga chaguo namba 1 Afrika kutoka Azam.
Asante.
Azam ni watengenezaji wa unga namba 1 Afrika. Huu hapa utautoa kwenye kutengeneza machapati, vitafuno mbalimbali.
Asante.
Lakini pia kutoka Azam pia tuna Bagamoyo Sugar. Hii ni sukari mpya mjini na wanakuambia maisha ni matamu kwa kutumia Bagamoyo Sugar.
Asante.
Wewe unafahamu matumizi ya sukari, na ili kurahisisha maisha yako, wao wenyewe wameshajieleza kama maisha ni matamu kwa kutumia Bagamoyo Sugar.
Bagamoyo Sugar, asante sana.
Lakini pia tuko na Asas, tunaofahamu umuhimu wa maziwa katika miili yetu, na hii ngoma inaenda kwako, utautumia kwenye masuala yako sasa ya asubuhi pale, utajua wewe namna ya kupangilia majambo yako.
Asante.
Wewe ni mtaalamu kwenye kutoa madishi. Lakini leo umepika ugali. Umepika ugali, lakini inawezekana pengine wakati mwingine ukatamani kupika vitu vingi zaidi ili uweze kuwafurahisha watu wako ambao huwa unawatolea dishi. Sasa basi kuna hichi kitabu hapa kinaitwa Mahanjumati Recipe Book 2. Hichi kitabu kimeandikwa na Zainab Isa ambaye yeye ana ufahamu mkubwa kwenye masuala ya mapishi. Sasa basi humu kuna aina mbalimbali za mapishi zaidi ya hata 100. Kwa hiyo ukitaka kujifunza zaidi na kuongeza uelewa kwenye sekta ya mapishi, mzigo huu hapa, kazi kwako kuweza kusoma.
Asante sana, asante sana.
Na hongera sana kwa kuwa mshindi wetu siku ya leo.
Asante sana, asante sana.
Lakini simwachi hivi ndugu yangu huyu ambaye pia ameweza kuwepo jikoni kwa kutoa dishi, na yeye nampa zawadi kulingana na kile ambacho kipo hapa mezani.
Asante sana.
Bwana, huu ni unga wa Azam. Huu ni wa kwako huu, utatoa dishi asubuhi pale, chapati, mandazi, vitu. Wewe ni mtaalamu, wewe ni chef, unafahamu vizuri. Lakini pia kuna unga hapa, I mean sukari hii ya Bagamoyo Sugar. Sasa hii naye ni ya kwako bwana. Maisha ni matamu kwa kutumia Bagamoyo Sugar, Bagamoyo sukari, miwa ya Kitanzania, miwa halisi. Wewe ni mtaalamu mbobevu. Kwa sasa mzigo unakuhusu pia. Lakini tuna maziwa pia ya Asas. Hii ni lita 1, lakini upo katika ujazo mbalimbali, kwa hiyo unaweza kutumia pia kwenye matumizi yako ya nyumbani. Unaufahamu vizuri, una utaalamu mkubwa kwenye masuala haya. Lakini pia tunaambiwa kwamba at least kila siku mtu awe anapata glasi moja ya maziwa kwa uimara wa afya yake, kwa uimara wa mifupa. Ili mambo yaende sawa lazima uwe na afya njema. Kwa hiyo sasa kutumia maziwa inakupa nafasi ya wewe kuimarika zaidi. Lakini pia kuna kitabu hapa cha Mahanjumati Recipe ambacho nimempa ndugu yangu pia, na wewe unajua watu wengi wanasema, hata vitabu vinasema kwamba mtu anayewekeza kwenye elimu ndo ambaye ana nafasi kubwa ya kuweza kuihudumia jamii. Kwa mimi nimekuwekeza humu katika kitabu ambacho kimejaa elimu, masuala mbalimbali ya mapishi. Wewe ni si chef bwana. Kwa hiyo ukitumia hichi unaweza kuwahudumia wateja wako katika namna mbalimbali ya upishi. Bwana, nikushukuru sana. THABEET, shukrani sana. Na imani tukutana mara nyingine mambo yatakuwa tofauti.
Asante sana.
Yes, mimi ni Suleiman Omari na hii ni Mahanjumati Chap Chap. Tulikuwa na THABEET pamoja na Chef G na tumeweza kukamilisha siku ya leo, na haya yote yamepewa nguvu na Azam HBF, unga chaguo namba 1 Afrika umetoka kuona hapa, lakini pia Bagamoyo Sugar, bila kusahau Asas Dairies pamoja na Oryx Energy powered by Africa, ambao wao tulikuwa nao kwenye kutusaidia kuwasha jiko na kuhakikisha kwamba dishi linatoka. Tukutane wakati mwingine tukiendelea kutoa dishi chap chap.
Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani.
Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.